Ninakukaribisha tena katika mfululizo wa masomo yetu ya lugha ya Kiingereza, na hii ikiwa ni sehemu ya 33, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema prepositions au viunganishi. Naam, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii au unatembelea channel hii, ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi ndani na nje ya Tanzania wanaofaidika sana kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Ni kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kwa kugonga ile alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa mmojawapo wanafunzi katika channel hii, na pindi tu video hizi zinaporushwa hewani, basi moja kwa moja utakuwa unazipata katika smartphone yako au katika laptop yako. Basi ukiwa unaendelea kusubscribe, ni kupeleke moja kwa moja katika yaliyomo kwenye somo hili la leo. Yaliyomo au tunasema the table of contents, yani ni mambo yale yanayofundishwa ndani ya kitabu au katika masimulizi ya aina fulani. Namba 1, look to, tegemea. Look to, tegemea. Namba 2, gaze at, angaza au kazia macho. Gaze at, angaza au kazia macho. Namba 3, stare at, kodoa au kodolea macho. Stare at, kodoa au kodolea macho. Ndiyo, hivyo ni viunganishi vikubwa vitatu ambavyo vitakwenda kulijaza somo letu siku hii ya leo, na kinaga ubaga tutakwenda kuvichambua ndani ya somo. Nikukumbusha tu, kama bado huja subscribe katika channel hii, basi elekea moja kwa moja hapo chini ya video yako na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kwa kugonga ile alama ya kengele nyeusi, yani all notification, yani kupata video zote pindi zinapofika hewani. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikisha kuwa mmojawapo wa wanafunzi wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja nikuchukue twende darasani. Look to, tegemea. Look to, tegemea. Ndiyo, unaposema tegemea, yani maana ya look to ni hali ya mtu kuwa anatazamia kupata au kupokea kitu au jambo fulani, anatazamia kufanya au kutekeleza jambo fulani. Yani mtu anakuwa katika kuangalia kulitimiza au kulitekeleza jambo ambalo liko kwenye ratiba fulani, au kupokea kitu ambacho amekiagiza mahali fulani, au mtu alikuwa amemwahidi kwamba anaweza akampa. Kwa hiyo yuko kwenye matarajio ya kupata au kutenda au kutekeleza kitu hicho.
Hiyo ndio tunasema tegemea, ambayo kwa kiunganisha hiki kwa Kiingereza tunasema look to. Tutakwenda kuangalia kwa undani zaidi kiunganisha hichi kwa kutazama tungo chache hapa chini. Sentensi ya kwanza, I don't look to your help. Sitegemei msaada wako. I don't look to your help. Sitegemei msaada wako. Sentensi ya pili, I look to get her home. Nategemea kumrudisha nyumbani. I look to get her home. Nategemea kumrudisha nyumbani. Sentensi ya tatu, I look to receive my pension fund next week. Nategemea kupata mafao yangu wiki ijayo. I look to receive my pension fund next week. Nategemea kupata mafao yangu wiki ijayo. Sentensi ya nne. She is looking to leave the day after tomorrow. Anategemea kuondoka kesho kutwa. She is looking to leave the day after tomorrow. Anategemea kuondoka kesho kutwa. Sentensi ya tano. He looks to get married this year. Anategemea kuoa mwaka huu. He looks to get married this year. Anategemea kuoa mwaka huu. Nikukumbushe, kama bado huja subscribe, basi elekea chini ya video yako hapo na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimalizia kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications, yani kupata video zote pindi zinaporushwa hewani. Ukiwa unaendelea kusubscribe, basi ni kuchukue moja kwa moja kuendelea na kiunganishi cha pili, gaze at, angaza au kazia macho. Gaze at, angaza au kazia macho. Ndiyo tunaposema angaza au kazia macho, ni hali au kitendo cha mtu kuinua macho yake na kuyaelekeza juu ya watu au kuwaelekea watu fulani au kulielekea jambo fulani, ili aweze kuwaona kwa umakini au kuangalia kwa umakini watu wale wanafanya nini, wameshika nini, wanaelekea wapi, au kile kitu anachokiangalia ni cha aina gani au ni cha rangi gani au kimekaaje. Huko ndiko tunasema kukazia macho au kuangaza, lakini huwa na sababu maalumu nyuma yake. Huwa kuna kuwa na sababu maalumu nyuma yake ya kufanya hivyo. Inawezekana kuiba au kuhakikisha usalama au kutoa taarifa zilizokamilika juu ya jambo lile au mtu yule. Lakini huyo mwangazaji au anayekaza macho akiwa katika hali ya umbali fulani kutoka kwa watu husika au kutoka kwa kitu kinachohusika, anachokiangazia au anachokikazia macho. Ndiyo tunasema gaze at, yani angazia au kazia macho. Naam, kinaga ubaga tutakwenda kuangalia mifano michache hapo chini ya inayoelezea kiunganishi hichi. Sentensi ya kwanza. That boy is gazing at us. We should take care. Yule kijana anatukazia macho, yatupasa kuwa makini. That boy is gazing at us. We should take care. Yule kijana anatukazia macho, yatupasa kuwa makini. Sentence ya pili. Don't gaze at them. They will escape. Usiwakazie macho, watakimbia. Don't gaze at them. They will escape. Usiwakazie macho, watakimbia. Sentence ya tatu. The bank policeman gazed at the robbers. Askari wa benki waliwakazia macho waporaji. The bank policeman gazed at the robbers. Askari wa benki waliwakazia macho waporaji. Sentence ya nne. Ibrahimu is not able to gaze at his girlfriend. Ibrahimu hawezi kumkazia macho rafiki yake wa kike. Ibrahim is not able to gaze at his girlfriend. Ibrahimu hawezi kumkazia macho rafiki yake wa kike. Sentence ya tano. Naikwa told me that she can't gaze at her boss. Naikwa aliniambia hawezi kumkazia macho bosi wake. Naikwa told me that she can't gaze at her boss. Naikwa aliniambia hawezi kumkazia macho bosi wake. Basi bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notification, kwa kuihakikishia kupata video zote pindi zinaporushwa hewani. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke mbele zaidi katika kiunganishi kinachofuata. Stare at, kodoa au kodolea macho. Stare at, kodoa au kodolea macho. Ndiyo tunaposema kodoa au kodolea macho, ni kitendo cha mtu kumtazama mtu mwingine, kuwatazama watu wengine kwa kukaza jicho lake na kuelekeza macho yake kwao. Mara nyingi hali hii huwa inasababishwa na jambo au kitendo ambacho kimekuwa kikiendelea katika mazingira hayo, ambacho kwa namna moja au nyingine kinakuwa kinamuhusisha mtoa jicho hilo kwa nguvu. Ndio, huenda ikawa ni hali ya ghafla au ni hali ambayo inajitokeza mara nyingi pasipo kukusudia kufanya hivyo. Huwa ni hali tu ambayo inatokea ghafla, mtu anakuwa amelitoa lile jicho lake kwa nguvu, na kutokana na mazingira ambayo anakutana nayo kwa wakati huo yanayokuwa yanamhusu kwa namna moja au nyingine, na muonekano wake huwa unakuwa kama ni wa kutahamaki au kuonyesha kama anataka kujibu jambo fulani ambalo limejitokeza. Hivyo basi anaanza kwa kujibu kwa kutumia macho. Hiyo ndio tunasema kodoa au kodolea macho, yani stare at. Naam, kiundani zaidi tutakwenda kuangalia sentensi kadhaa hapo chini kwa kukielezea kinagaubaga kiunganishi hichi. Namba 1, she suddenly stared at him. Ghafla alimkodolea macho. She suddenly stared at him. Ghafla alimkodolea macho. Sentensi ya pili. The teacher stared at his students. Mwalimu aliwakodolea macho wanafunzi wake. The teacher stared at his students. Mwalimu aliwakodolea macho wanafunzi wake. Sentensi ya tatu. Don't stare at me, she said. Alimwambia usinikodolee macho. Don't stare at me, she said. Alimwambia usinikodolee macho. Sentensi ya nne. Ashura stared at her husband that evening. Jioni ile Ashura alimkodolea macho mume wake. Ashura stared at her husband that evening. Jioni ile Ashura alimkodolea macho mume wake. Sentensi ya tano. All students in the hall stared at the magician. Wanafunzi wote ukumbini walimkodolea macho mwana mazingaombwe. All students in the hall stared at the magician. Wanafunzi wote ukumbini walimkodolea macho mwana mazingaombwe. Ndiyo, elekea moja kwa moja hapo chini ya video yako na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na kisha ukimaliza kabisa kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa mwanafunzi wa lugha ya Kiingereza kupitia channel hii. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja katika muhtasari wa somo. Muhtasari tunasema kwa Kiingereza the summary, yani maelezo kwa kifupi sana ambayo yanahusu fundisho zima. Ndiyo, namba 1, look to, tegemea. Look to, tegemea. Namba 2, gaze at, angaza au kazia macho. Gaze at, angaza au kazia macho. Namba 3, stare at, kodoa au kodolea macho. Naam, hivyo ndio viunganishi vikubwa vitatu ambavyo vimelijaza somo letu lote. Nikukumbushe tu usisahau kulike au kudislike. Unaweza ukawa umependa fundisho au haujalipenda, na ikiwa umependa basi Gonga like, na kama haujapenda usisite, gonga dislike, lakini vile vile usiache kuweka comment zako, kwani ni za muhimu sana. Kwani kwa comment zako ndiko tutakapokwenda kulifanya darasa hili kuwa bora zaidi na la kumfaa kila mmoja. Vile vile usisahau kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, WhatsApp pamoja na mitandao mingine ya kijamii ili na wao waweze kujiunga na channel hii kwa mafunzo bora kabisa ya Kiingereza cha Tanzania. Basi nikutakie usomaji mwema. Tukutane tena katika kipindi kitakachokuja.